Thank you so much, my people, my Mtume Elijah TV fraternity. Thank you once again. Thank God once again for this good evening that he has given us, na namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi ambayo ameweza kunipa. Na kama ambavyo mnavyoona niko mahali katika duka ya furnitures ambapo nimeweza kutembea siku hii ya leo, ambapo kunavyo vitu vingi ambavyo wanajenga hapa. Ukiangalia cameraman unaweza waonyesha. Yes, kuna vifaa vingi, kuna viti, kuna meza za quality, kuna deckers, kuna vitanda, kuna TV stand, kuna shoe rack, kuna vitu vingi. So my people, kama kawaida natumai ya kwamba kila mmoja ameweza kushinda salama. Natumai ya kwamba kila mmoja ameweza kuwa na imani na neema zake Mwenyezi Mungu, na Mungu ameweza kuwalinda kwa njia moja ama nyingine. Leo kama ambavyo unavyoniona nimeng'ara hapa, nimetoka katika safari ambayo nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu mmoja, ambapo amenitembeza hapa, nikasema wacha niongeleshe hata mafans wangu ili waweze kujua ya kwamba sijaweza kunyamaza kwa ubaya, ila nimenyamaza nikiendeleza maisha hapa na pale. Juzi niliweza kupatana na Bwana Alex na juzi niliweza kupatana na Alex na tukaongea moja mbili, alinipata kule kwenye mawindo yangu na pia akaenjoy akajibamba pale, na Mungu ni mwema kwa sababu kunayo message ambayo pia niliweza kuachilia pale, ambapo mimi niliweza kujitenganisha kabisa pale na wale watu ambao waliokuwa wananitumia na kuniharibia jina, na ndiyo sababu niliweza kusema leo pia nitaweza kuongea nanyi, ila muda ulikuwa ukinipotea sana juu ya shughuli, na nikaamua lazima nitaomba Mwenyezi Mungu akanipa muda ili niendelee pia kuongea na kupatia watu kweli. So my people, I wanted to make this clear. Kunao watu wengi sana wamekuwa wakiniambia hapo kwa comment section ati yo, enda uangalie shosh, enda uangalie shosh. Mi ningependa kuambia ya kwamba ule madhe ule si shosho yangu, ule alikuwa shosho yangu kwa film. So mi sitaki watu wakuwe so much confused. Mi nataka watu wapate mwangaza, watu wakuwe wazi, watu waweze kujua ukweli, kwa sababu tulisema lazima tuseme ukweli, watu wajue ukweli, watu wasikuje kulaghaiwa tena kwa mara nyingine, kwa sababu ni vibaya sana kulaghai watu stealing in the name of the Lord. Hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo my people, mimi ningependa kuwaambia ya kwamba hakuna siku hata moja utawahi pata mtumishi wa Mungu akiuza neno ama injili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neema za Bwana ndizo huwa zinatawala na nyota ya Mwenyezi Mungu inatawala juu na ndani yake. So wakati mti ulio na matunda ndio kurushiwa mawe kwenye barabara, na kama mti hauna chochote hauwezi ukatupiwa mawe, kwa sababu hauwezi tupa mawe kwa sababu hakuna kitu utavuna, hakuna kitu utapata, huwezi tupa energy yako bure. So hata mimi naweza sema hivyo vita ni kwa sababu kunayo nyota iliweza kuonekana kupitia hizo pia acting na shooting. Kunayo nyota yangu ambayo iliweza kuonekana na kuonekana ya kwamba hiyo nyota inaweza kung'aa na kuwa mwongozo wa maisha yangu na ikawa usaidizi wa watu wengi zaidi. Ndio maana unaona vita vilianza kukabiliana juu ya maisha yangu, na ndio maana ukaona watu wengi sana wanajaribu sana kuniweka chini, lakini Mungu ni mwema kwa sababu amenilinda, amenilea kunipa nguvu Na akaendelea kumkabidhi rehema zake Mwenyezi Mungu. So my people, I want to make that clear. Mimi niwaambia kwamba au pia wanasema niende sijui niombe Pastor James, hapana. Mimi hakuna mtu nimekosea, James nimekosea, nasema hata kwa kamera, hata kama alisema ni sauti, lakini I talk the truth. So mimi sina ubaya na mtu yeyote, na mimi ningetaka niwaambie ya kwamba kuomba nayo sijaacha kuomba, maombi pia tunaendelea kuomba. Kwa hivyo pia ukiwa na imani unaweza nialika hata kanisani kwako, kanisani kwenu pia nikaa tuombe ama tushare Injili, pia Mungu atuongoze na tuende mbali. So my peoples, I want again to welcome hapa cameraman, mulika hapa. Hapa kuna Morning Glory mattress, ni high density, bei ni ile ya mfuko yako. Ukitaka kuna zingine pale 4 by 6, 6 inches, 8 inches, kulingana na bei ya mfuko wako. Kiti nazo unaona hapa, kuna ingine hapa, hii ni ile quality hii, ukikalia unasinzia tu unalala. Viti ni high quality, different accessories, box, kila kiti hapa unapata. Hebu mulika hapo kitanda. Kitanda nayo ndio hii kitanda, unaangalia hapa imeshine kama kioo. Kitanda ni best. Kama unataka kulala vizuri, unakuja unaweka hapa hapo kwa mattress, unachukua kabedi kafiti, lakini sasa hii kuna ingine itawekwa hapo kama hii. Pia kunazo complete. Hebu mulika pale hapo, kuna zingine hapo hizo smart hapo, yes, ukiona hizo ni gong, bei ni ile ya mfuko wako. Kuna hizo meza unaona ni zile nzuri nzuri. Na sasa my people, sijaweza kuwaambia tuko wapi. Tuko mahali ni The Grain Furnitures. Tuko hapa alongside bypass hapa, ukipita roundabout ukielekea bypass, tuko hapa kando tu hapa karibu na Tent Makers. Utatupata hapa. Bei tunakuangalia sana mfuko wako na kila kitu inakuwa sambamba. So my guys, kama kawaida, mimi ningetaka niwaambie msisahau pale kusubscribe kwa channel yangu, msisahau kucomment, msisahau kulike na pia kushare video zangu, na Mungu ataendelea kuwalinda, Mungu ataendelea kuwabariki. Thank you so much, God bless you. Kuwe na wakati mwema. Natumai ya kwamba tutaweza today, nafikiria leo usiku naweza kuwa na live, you can share live there, so naweza invite hata I'm going to premiere it now after this video, so you are so much welcome. And thank you once again, thank you, thank you so much for your support. Anajua tutaenda mbali kwa imani na neema za Mwenyezi Mungu. Tumesema ukitaka kitanda, meza, pia hata mattress, sababu hakuna haja ya uze kitanda bila mattress. So unanunua kitanda, unachukua mattress mpya. Na tuko na kila size iko hapa, high density mattress nzuri nzuri, viti nzuri nzuri, stands, TV stands nzuri nzuri, shoe racks. Karibu hapa The Grain alongside Bypass Road hapa Kahawa West. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Amen, amen, amen.